Mungu kwa ajili ya kazi anayoifanya katika radio Rungwe FM Radio. Watu wengi sana wanapokea neno la Mungu, watu wengi sana wanaombewa, wanaponywa. Kuna shuhuda nyingi sana za watu ambao wanaombewa kwa njia ya simu. Watu wengi Mungu anawaponya, watu wengi Mungu anawafungua. Hebu tumshangilie Mungu kwa kazi anayofanya katika Rungwe FM Radio. Tunazo shuhuda nyingi sana za watu ambao wamepokea miujiza yao wiki iliyopita. Wiki hii ni ishara na ajabu na miujiza mingi sana. Sina muda wa kuweza kushuhudia muujiza mmoja badala mwingine kwa sababu ya muda wetu ni mfupi. Lisali moja ni kidogo sana, hatuwezi kumaliza mambo yote. Hivyo moja kwa moja leo napenda kuwakaribisha tena tuweze kulisikiza neno la Mungu, neno lililo hai, neno ambalo limetoka nyumbani kwa Mungu mbinguni na limekuja kwetu moja kwa moja. Kaa tayari sasa pale unapolisikiza neno la Mungu, pale ulipo nyumbani, pale Songea, Ruvuma, unapolisikia neno la Mungu pale Njombe, Makete, unapolisikia neno la Mungu pale Mbeya, Mungu akubariki sana pale Songwe. Mungu abariki sana sana wote mnaosikia neno la Mungu kule Kyela. Tuendelee kushare pamoja neno zuri kama hili. Mungu wetu ni mwaminifu. Kwa kadiri unavyoendelea kujifunza neno, polepole mambo yanabadilika, na huwezi kubadilika kwa siku moja, ila ni polepole. Endelea kusikiliza mahubiri katika Rungwe FM Radio, pia katika Isaya Kapagi TV. Kuna mambo mazuri sana ambayo Mungu anaendelea kusema na wewe. Mungu awabariki sana wote ambao mmetoa sadaka zenu ili kuisapoti hii injili. Wiki hii watu wamerusha sadaka zao, kwa kweli Mungu awabariki sana na Mungu awaongezee baraka maradufu. Utukufu na heshima tumrudishie Bwana. Baada ya hayo yote sasa, moja kwa moja bila kupoteza wakati, somo letu la leo, je, una moyo wa jiwe? Kiulizo. Je, una moyo wa jiwe au una moyo wa nyama? Somo letu la leo, je, una moyo wa jiwe au una moyo wa nyama? Hakika Mungu ni pendo. Mungu anatupenda kwa moyo wake wote. Wengi wanaposikiliza mahubiri haya, wengi wanakasirika, wanasema haya maneno mbona yanakuwa ni makali sana. Tumezoea kwenye dini zetu, kwenye makanisa yetu, huwa wachungaji wetu wanaongea polepole mpaka unafika mahali mchungaji anapohubiri unalala usingizi mpaka udende unadondoka mpaka kwenye simenti. Sasa wanaposikiliza maneno makali haya, usingizi hauingii kwenye macho. Wengi wanakasirika, wanasema huyu mchungaji amekuwa mkali sana. Hapana, Biblia inasema neno la Mungu ni kama upanga ukatao kuwili. Neno la Mungu ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno la Mungu ni kama moto ulao. Kwa hiyo nakuletea neno la Mungu ambalo ni moto ulao. Usikasirike. Sidhani kama ni kosa kwa mama mzazi au baba mzazi anapokuwa anamuonya mtoto wake aliyemzaa. Sidhani kama ni kosa kubwa, sio kosa. Hata Mtume Paulo anatuambia katika Waebrania mlango ule wa 12 anasema kwamba, hebu fungua Biblia katika Waebrania mlango wa 12 mstari ule wa 5 mpaka 13. Mtume Paulo kwa Waebrania anasema tena mmeyasahau yale maonyo yasemayo nanyi kama kusema na wana, mwanangu, usiadharau marudio ya Bwana, wala usizimie moyo ukikemewa naye. Ndiyo, usikasirike unaposikia Mungu anaongea na wewe kwa kukukemea, maana wewe ni mwanaye. Anasema maana yeye ambaye Bwana ampenda humrudi, naye humpiga kila mwana amkubalie. Ni kwa ajili ya kurudiwa, mwastahimili. Mungu awatendee kama wana, maana ni mwana yupi asiyerudiwa na babaye? Unaona Mungu anavyoongea, ni mwana yupi ambaye harudiwi, hakemewi, haonywi na babaye au na mamaye? Basi kama mkiwa hamna kurudiwa, ambako ni fungu la wote, ndipo mmekuwa wana wa haramu ninyi, wala si wana wa halali. Kama hatutaki kurudiwa, Hatutaki kuonywa na neno la Mungu, tunakasirika. Sisi sio watoto wa Mungu. Watoto wa shetani ndio ambao wanakasirika wanaposikiliza neno la Mungu, wanaposikiliza maonyo ya Mungu. Lakini mimi nashangaa tukiwa shuleni, mwalimu akituchapa fimbo kwa sababu tulikuwa tunapiga kelele, huwa wengi tunafurahi. Kama tulikuwa tunaandika ubaoni, tunaandika pengine mapenzi, I love you, mwalimu akitokea akituchapa, huwa wengi tunasema ndio, mwalimu anatulinda tusifanye uasherati. Lakini nashangaa Mungu anapotuonya wengi wanakasirika. Mstari wa 9, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi? Aha, kujitia chini ya baba zetu wa kiroho. Mimi ni baba wa kiroho, mimi ni mtu mzima. Napoongea na wewe neno la Mungu, manake nimedhamiria kutaka moyo wako ubadilike, roho yako ibadilike, iponywe, uingie mbinguni. Mungu ananitumia ili kukuonya, ili kukuadhibisha, uweze kuwa msafi mtakatifu, uweze kwenda kukaa pale alipoketi Mungu. Maana ni hakika hao kwa siku chache waliturudi kama walivyoona vema wenyewe, bali yeye kwa faida yetu, ili tushiriki utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoonywa tunaushiriki utakatifu wa Mungu. Wangapi wanasema mchungaji, endelea kutuonya ili tuushiriki utakatifu wa Mungu? Sisi pia wapendwa, tunapendwa sana na Mungu, anatuwazia mawazo yaliyo mema. Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 12. Angalia Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka 12. Mungu anasema, maana ninayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya. Haleluya. Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Kivipi? Vile tunavyokubali kuonywa na neno la Mungu, tukatii lile neno la Mungu, tutamuita, ataitika, atatuponya magonjwa yetu. Bwana asifiwe. Oh, kumbe Mungu wetu anatupenda. Ndugu zangu wapendwa, Mungu anamuona shetani tofauti ya mimi na wewe. Mungu ameketi mbingu ya tatu, anatuona huku chini duniani, mbingu ya pili na mbingu ya kwanza na kwenye ardhi hii. Mungu anamuona shetani, anatuona sisi. Sasa anamuona shetani vile alivyotuma mapepo machafu yanavyotenda kazi ndani ya mioyo yetu, yanavyofanya kazi kubwa mioyoni mwetu, ili yanatupotosha, ili tusiuamini ukweli wa Mungu, ili tusimwelewe Mungu. Unajua, Mungu anafahamu kwamba adui kajenga ngome ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wangu, anajenga kuta mbaya ndani mwetu. Anajenga ukuta wa kumuona kwamba Mungu ni muongo, Mungu hafai. Kumbuka ndugu zangu, tangu Adamu na Eva walipofanya dhambi, Mungu alikasirikia dunia. Mpaka leo shetani anaitawala dunia. Kwa sababu hiyo, Ibilisi sasa kazi yake ni kujenga ukuta, ni kuweka moyo mgumu ndani yangu, ndani yako, ni kuweka roho ngumu ndani yangu na ndani yako, ili tusimuelewe Mungu, ili tusimfahamu Mungu. Wapendwa, nataka tuongee leo vizuri, tuelewane vizuri, naenda polepole. Je, una moyo wa jiwe au una moyo wa nyama? Kila mmoja katikati yetu, hakuna mtu anayependwa aitwe lilevi, mlevi mkubwa wewe. Hakuna mtu anayependa aitwe mlevi. Na mlevi ukimwita lilevi likubwa anakasirika, hapendi kuitwa mlevi kwa sababu ni sifa mbaya. Mwizi hivyo hivyo, ukimwambia liizi lione, mwizi hapendi kuitwa mwizi. Muongo hapendi kuambia lione liongo likubwa, anapenda na yeye apewe sifa mzuri. Jambazi, lione jambazi wewe, shoga, shoga mkubwa, msagaji wewe. Hakuna mtu anayependa aitwe tabia mbaya, tapeli mkubwa, kahaba wewe. Watu wote tunapenda majina mazuri.
Huyu mtu mzuri sana, huyu mchungaji yani mzuri sana, huyu kiongozi jamani wa kanisa huyu ni mzuri safi sana, huyu rais yani safi sana, huyu waziri, huyu mbunge yani ni mwema sana, huyu mwalimu wa shule ya msingi yani ni mwalimu mzuri. Wote tunapenda tuitwe majina mazuri, tuitwe sifa, tupewe sifa nzuri, lakini shetani ametuzungushia ukuta ndani ya mioyo yetu, ametuzungushia ukuta mchafu mbaya, ametuwekea mioyo migumu, ametuwekea roho ngumu kama jiwe. Baada ya kutuwekea roho mbaya ngumu na moyo mgumu kama jiwe, sasa amepenyeza tabia mbaya ndani mwetu ili dunia ituone sisi ni wabaya, hatufai, hatuna heshima, tuna tabia mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenituma leo niseme na wewe, kama una moyo mbaya wa jiwe, kama una roho mbaya ya kishetani, anataka atupe roho mpya leo, anataka atupe mioyo mipya leo. Piga makofi kwa jina la Yesu. Mungu amelileta neno lake leo, amelituma neno lake leo. Nataka nikwambie Watanzania, nataka niwaambie, mmezoea kusikiliza maneno yaliyotungwa kwa liturujia. Mimi nayaleta maneno baada ya maombi karibu masaa 10 na niko ninalia mpaka nimechoka, midomo inauma mpaka nimechoka, nalala na kulala, ndipo namsikiliza Roho wa Mungu kutoka mbinguni ananiambia, peleka ujumbe huu, peleka somo hili. Je, una moyo wa jiwe au una moyo wa nyama? Masomo yote unayasikiliza katika Rungu FM Radio, Isaya Kapagi TV, mimi napokea moja kwa moja kutoka mbinguni. Mimi sikopi wala sipesi kwa mtu, mimi napokea mbinguni. Ndiyo maana maneno yangu yanakuwa kama vile kisu, kama vile moto, kama vile upanga. Raba shakarapa, niko hapa, Yesu amenituma leo. Kama una moyo wa jiwe, kama una moyo wa nyama, basi Mungu atakutengeneza zaidi. Kama una moyo wa jiwe, Mungu anataka aung'oe moyo wa jiwe, akupe moyo wake, akupe moyo safi. Akasema heri wenye moyo safi, maana ndio watakaomuona Bwana. Kama una roho mbaya kama ya shetani, kama una roho mbaya kama ya waendao kuzimu, Mungu anataka kupe roho mpya. Wangapi anataka roho mpya leo kwa jina la Yesu Kristo? Wangapi anataka moyo mpya leo kwa jina la Yesu Kristo? Ndio maana nasema maneno ya mchungaji huyu bwana ni maneno kama makali. Maneno yangu yametoka mbinguni, nimesota ndani ya maombi masaa 10 na zaidi, ndipo napokea ujumbe huu ambao nakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ni dudu baya, anaingia ndani ya mioyo yetu kwa uongo na ushawishi mkubwa. Anatia ubaya kwetu ndani ya mioyo ili tuyaone maneno ya Mungu na sheria za Mungu kuwa uongo. Anatutilia giza, Mungu wangu, anatia giza ndani yetu. Mtu mwingine ananiuliza swali na kuona anauliza swali, kwani Mungu anashindwa kunibadilisha? Sikiliza nikwambie, shetani, Biblia inasema Ezekiel 28 mstari wa 13, shetani ni kiumbe kama ulivyoumbwa wewe na mimi. Mimi nimeumbwa na Mungu, shetani ameumbwa na Mungu. Kwa sababu hiyo Mungu anatarajia kwa nguvu na upako na neema tuliyopewa na neno tulilopewa, anatarajia tumshinde shetani, tumpinge shetani, tumwambie shetani tutamtii Mungu, hatutakutii wewe, kwa sababu tuna akili ya kumwambia shetani sikutaki na kumwambia shetani mimi nitaenda na Mungu. Sasa usiseme sasa Mungu anashindwa kunibadilisha. Tumepewa uwezo mimi na wewe wa kuweza kuamua kufanya mazuri au kufanya mabaya. Ni uamuzi wako, ni uamuzi wangu. Mwanadamu ana akili, ana nguvu, ana uwezo. Tumeumbwa kwa ajabu sana. Una kompyuta ndani ya kichwa chako ya ajabu sana, inaweza kukumbuka dhambi zote ulizozifanya tangu ukiwa mdogo ulipojitambua mpaka leo unakumbuka. Ni kompyuta ya ajabu. Oh, ndani ya kichwa cha mwanadamu, ndani ya moyo wa mwanadamu una uwezo wa kukumbuka na kufahamu Kile pale ni dhambi, hata kama hujaambiwa. Ng'ombe hana uwezo huo, punda hana uwezo huo. Kwa hiyo wewe ni mtu wa ajabu, mimi ni mtu wa ajabu. Hivyo Ibilisi anapokuja, anakuja kwa njia ya ajabu, anakuja kwa mbinu za ajabu ili atudanganye, ili atupotoshe. Na wengi wamepotoshwa na shetani, wanasema hayo ni mapenzi ya Mungu, mimi niendelee kufanya dhambi. Potelea mbali, kama nitakufa nitaenda motoni. Ni Mungu alitaka? No, ni wewe ulitaka. Mungu anapenda wote tutubu, twende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya shetani kwa hiyo ni kutupofusha mioyo yetu, nafsi zetu, kutupofusha roho zetu ziwe chafu. Angalia Mathayo 13, angalia Mathayo 13 mstari wa 11 mpaka wa 15. Neno la Mungu linasema hivi, Mathayo 13 tuanzie 14 na mstari wa 15. Anasema neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia wala hamtaelewa, kutazama mtatazama wala hamtaona. Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito, na kwa masikio yao hawasikii vema, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya. Sikiliza, kuna mtu anaitwa shetani. Shetani ni mtu. Nimekupa andiko, shetani ni mtu kama ulivyoumba wewe. Hapa dawa yake sisi ni kumpinga, ni kumpenda Yesu aingie ndani ya mioyo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mpende Yesu, mpende Mungu anayetupa kila kitu, anatupa maji, anatupa chakula, anatupa kila kitu. Huyo ndio tumpende Mungu wetu, tumtii huyo, tusimtii shetani kiumbe kama sisi. Ndio maana anaenda motoni kama vile wewe unavyoenda motoni iwapo utatenda dhambi. Sasa siku ya leo, hebu sema siku ya leo.
Siku ya leo.
Sijasikia, sema siku ya leo.
Siku ya leo.
Siku ya leo Mungu anamtaka kila mtu anayesikiliza mahubiri, Mungu anataka leo ampe moyo wa nyama. Bwana Yesu asifiwe. Kama una moyo mbaya wa jiwe, anataka kupe moyo wa nyama. Tuko tayari kupokea moyo wa nyama kutoka kwa Mungu? Kumbe Mungu ameelewa kwamba shetani huwa anatiaga ndani ya mioyo yetu moyo mgumu wa jiwe. Anataka Mungu sasa leo atupe moyo wa nyama. Tuko tayari? Anataka tupe roho mpya. Tuna roho chafu mbaya. Sasa Mungu anataka tupe roho mpya. Kwa kadiri mtu anavyouamini uongo na kuishi na kuutenda na kuiona jamii inaufanya ubaya, inafanya upotovu, inafanya uasi. Moyo wa mwanadamu ulivyoumbwa, moyo wa mwanadamu unauamini ubaya, unauamini uongo. Moyo wa binadamu unaamini dhambi kwamba ndiyo kweli. Sasa polepole mtu anapofundishwa anapoambiwa uongo wa Ibilisi, ule uongo unamkaa, anaamini ule uongo kwamba ndio ukweli, ukweli ndio uongo. Ndio maana watu wengi wanasema warokole wamechanganyikiwa, warokole hawana akili. Hiyo ni njia ya Ibilisi kutaka kuamini uongo kwamba kuokoka ni kuchanganyikiwa, kwamba kuokoka ni kukosa akili. Come on. Mimi hapa sijakosa akili, mimi hapa sijachanganyikiwa. Nimepiga suti kama hii suti karibu 100,000, unaniambia mimi nimechanganyikiwa? Sina akili? Ninazo akili sawa sawa, tena kuliko wazee. Come on, kwa jina la Bwana nataka nikwambie nina akili kuliko wazee. Ndivyo anavyosema Zaburi 119 mstari wa 100, anasema mimi nina akili kuliko wazee. Hiyo ni mbinu ya Ibilisi kwenye dini zetu. Baba zetu wachungaji, maaskofu wanasema usiokoke, weka hapa kanisani kwako, hii ndio dini yako. Usiokoke, usiende kwa warokole eti ukaokoke. Sasa uongo ule unapousikiliza uongo, hata mimi nilipokuwa kwenye dini yangu niliuamini uongo. Walipokuja watu kuniambia Isaya uokoke, niliwaambia mimi nina dini yangu, tena naimba kwaya, tena ni kiongozi, tena napiga magitaa, unaniambia nini? Hata Jumapili nahubiri watu, nazunguka, niko naenda Tunduru, niko naenda Mbinga, niko naenda Songea, nahubiri kila maeneo, wananipa nafasi ya kuhubiri, lakini nilikuwa sijaokoka, nilikuwa sijakutana na Mungu. Nilijua kukaa kwenye dini tu Inatosha. Hapana. Yesu alikuta dini ya Mafarisayo na Masadukayo ambao wote walishika sheria ya Musa na Torati ya Musa. Walisadukana Mafarisayo na Masadukayo walikuwa wanaabudu wasichokijua. Yesu akamwambia yule mwanamke, ninyi mnaabudu msichokijua. Wako watu wengi wanaabudu wasichokijua. Nataka nikwambie, Yesu alileta wokovu. Yesu alileta wokovu. Upo wokovu ndani ya mioyo yetu. Kuokoka manake nini? Kuokoka ni kutolewa mikononi kwa shetani, mtenda dhambi anayekwenda motoni, aliyeandaliwa jehanamu ya moto. Unapotolewa mikononi kwa shetani, unaokolewa, unakuja kwa Yesu. Tunasema huyu mtu ameokoka. Kivipi? Mtu akitumbukia ndani ya shimo, ukimuokoa, ukimtoa, tunasema ameokoka. Na sisi tunaoita warokole leo, tumetolewa na Yesu kwa damu ya msalaba, tumetolewa mikononi kwa ibilisi, shetani, mtenda dhambi, mlevi, mshawishi huyu, tumetoka, tunaitwa tumeokoka. Zamu yako wewe leo kuokoka kwa jina la Bwana. Nasema zamu yako wewe leo kuokoka kwa jina la Yesu. Ndugu zangu, roho iliyo ndani huwa inachafuka. Aya, kuna mtu ananiuliza hivi vitu unaongea vitu gani? Mbona vitu vigumu mchungaji? Ngoja nikwambie kitu fulani. Mwanadamu ana nafsi tatu, mnyama ana nafsi mbili. Mnyama ana nafsi, ana mwili. Nafsi ni nini? Nafsi ni hapa tunapoongea, tunapozungumza, tunapoelewana, hapa panapolia, panapoumia. Hii inaitwa nafsi. Lakini uhai, umeona, yuko hai, nafsi hai, alafu ana mwili. Kwa mnyama ana mwili, ana nafsi. Mwanadamu ana mwili, ana nafsi, ana roho. Roho ni nini? Roho ni umilele. Roho ni kitu ambacho hakionekani kwa macho, lakini kina uwezo wa kuishi milele, kina uwezo wa kukaa milele. Mungu wetu ni roho, nao waabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo hivi sasa hivi tunajifunza neno, tuko rohoni, tunajifunza vitu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa roho huwa inachafuliwa, roho huwa inachafukwa. Unasikia mtu anakuambia, yule baba ana roho mbaya, yule mama ana roho mbaya, anaongea ongea tu, anatukana tukana tu, utafikiri sio binadamu. Kumbe roho huwa inachafuliwa. Kama roho yako imechafuka, dawa yake nayo mchana wa leo. Kama roho yako imechafuliwa na mapepo, iko damu ya Yesu, na anayechafua roho ni shetani. Tumng'oe tusimng'oe leo? Tumng'oe tusimng'oe leo? Mungu anamuona shetani amechafua roho yako, amechafua roho za watu, anataka kumtoa. Hii ndiyo zawadi kutoka mbinguni. Angalia neno la Mungu lilivyotamu katika Ezekieli mlango ule wa 36 mstari wa 25 mpaka mstari ule wa 30. Angalia pale Ezekieli 36 25 mpaka 27. Biblia inasema hivi: nami nitawanyunyizia maji safi. Sema haleluya. Maji ni Yesu. Maji ya uzima, maji yaliyo hai. Kwa hiyo Mungu leo anatuahidi kwamba baada ya ibada ya leo, ukisha kuelewa mafundisho, nami nitawanyunyizia maji safi, nanyi mtakuwa safi, nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vinyago, hebu sema kuna vinyago ambavyo vinachafua mioyo yetu na nafsi zetu na roho zetu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, nami nitawapa ninyi moyo mpya. Haleluya. Kumbe tuna moyo wa zamani. Nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama. Mshangilie Bwana wetu Yesu Kristo. Hiyo ndiyo zawadi ya leo. Mungu anataka tupe moyo safi, anataka tuondolee mioyo michafu. Sasa amesema ataondoa vinyago ndani mwetu, ataondoa vinyago. Nimelifurahia hilo andiko. Atatuondolea vinyago ndani ya mioyo yetu. Sasa hapo ndo naomba, ndio moyo hasa, naomba usilale usingizi, usizime redio, usizime redio, usizime simu. Hapo ndio moyo hasa. Je, huo moyo mgumu unaanzaje? Hiyo roho chafu Inaanzaje? Hapo ndo nataka unisikilize vizuri wapendwa. Atatuondolea vyombo vichafu, vilete vyombo vya uzuri. Ndugu zangu, kumbe kuna vyombo vya uzuri ambavyo vinamkasirisha Mungu. Sisi tukivivaa katika miili yetu, hivyo vyombo vya uzuri vinamfanya shetani aje ndani ya mioyo yetu, aweke jiwe ndani ya roho zetu, aharibu. Na hivyo vyombo vya uzuri vinamkasirisha Mungu, vinamfanya Mungu akasirike kwa sababu ya vyombo hivyo vya uzuri. Walimkasirisha Mungu. Walipomkasirisha Mungu kwa sababu ya kuvaa vyombo vya uzuri, Waisraeli walimkasirisha Mungu. Walipomkasirisha Mungu wakavaa vyombo vya uzuri. Walipovaa vyombo vya uzuri, Mungu akawaacha. Mungu akakaa pembeni nao. Ibilisi anakuhadaa mwanadamu, anakudanganya mwanadamu, anakwambia vaa vyombo hivi vizuri, vaa vitu hivi vizuri. Kumbe ile vyombo vizuri vile, kumbe mbele za Mungu ni machukizo, mbele za Mungu ni misanamu, mbele za Mungu ni vinyago, mapambo yoyote. Mbele za Mungu, Mungu anachukia. Na watu wanaumwa kwa sababu ya mapambo wanayovaa. Watu wana mateso mengi, magonjwa mengi yametokana na mapambo, yametokana na kujipamba. Wanajipamba vitu vya uzuri. Hebu twende hapa katika Kutoka 33, Kutoka 33, Kutoka 33 mstari ule wa kwanza mpaka wa 6. Biblia tamu sana. Hivi vitu ndivyo ambavyo vinaufanya moyo uwe mgumu, vinaufanya roho iwe chafu. Angalia Kutoka 33 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Bwana akanena na Musa, haya ondokeni, katokeni hapa wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyowaapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakupa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako. Come on. Watu hawajafahamu, unapookoka unapewa malaika anaenda na wewe. Huwa napenda kuhubiri maneno hayo. Mimi hapo naponiona nahubiri, nina malaika ananilinda. Nimehakikisha, nimethibitisha, nimemuona kwa macho malaika ananilinda. Ana kichwa kikubwa kidogo, ni mrefu zaidi kuliko mimi, ni mrefu zaidi, ana ndevu nzuri kama sufi, come on. Ana kofia kama ya dhahabu, rapo seketa. Watu hawajafahamu, tunalindwa na malaika. Piga makofi mbele za Bwana. Tunalindwa na malaika, watu tuliookoka. Mtu ambaye hajaokoka analindwa na mapepo, mashetani yenye mapembe, yenye miguu ya kwato, yako uchi, yana mapembe na meno machafu. Haya mapepo, malaika maovu, ndiyo yanawalinda watu ambao hawajaokoka. Piga makofi mbele za Bwana. Oh, Mungu anaongea na Musa, anamwambia watu hawa, nami nitamtuma malaika aende mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Nami nitamfukuza Mkanaani, hayo ni maadui, na Muamori, hao ni maadui, na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Myebusi. Mungu anasema ikiwa Waisraeli hawatavaa vyombo vya uzuri, miungu, vyombo vya kimiungu, nitaenda pamoja nao, nitamtuma malaika aende mbele yao. Anasema waifikirie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu, ili niwaangamize ninyi katika nchi. Kwa nini? Anataka kuangamiza kwa sababu wana shingo ngumu. Wana shingo ngumu kwa nini? Wana moyo mgumu kwa nini? Sikiliza mstari wa 4. Watu waliposikia habari hizo mbaya, zipi? Za kwamba watapigwa na Wafilisti, watapigwa na mapepo na majini na nguvu za giza, wakaogopa. Nirudie tena, watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza. Na wewe leo uomboleze ukisikiliza habari mbaya zinazokusababisha Mungu akuache na moyo wako uwe mgumu. Wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Hebu tuseme wote, hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Piga kelele.
Hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya
Hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri, kwa sababu vile vyombo ndivyo vinamfanya mtu asimsikilize Mungu, asimuelewe Mungu. Bwana Akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Mtu anayevaa vyombo vya uzuri ana shingo ngumu, ana moyo mgumu, ana roho chafu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja nitawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri ili nipate kujua nitakalowatenda. Basi wana wa Israeli wakavua vyombo vyao vyote vya uzuri tangu mlimani Horebu na mpaka mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliposikia kwamba kumbe hivi vyombo vya uzuri tunavyovivaa ndivyo ambavyo vinamfanya Mungu atuchukie, vinamfanya Ibilisi apate mlango wa kututesa. Hivi vyombo vya uzuri walivua haraka sana, wakaacha matakataka waliokuwa wameyavaa. Mkono wa Bwana ulianza kutembea nao, nguvu za Mungu zilianza kutembea nao. Wewe nawe leo, je, uko tayari kuvua vyombo vya uzuri ili Mungu atembee na wewe? Maana hivyo ndivyo ambavyo vinamfanya Mungu ashinde kukaa ndani mwako, ila unamruhusu Ibilisi akae ndani ya moyo wako. Ndugu zangu, vinyago ni kitu gani? Vinyago ni mambo gani haya? Vinyago vinasababisha shetani kututesa. Vinyago vya mapepo, vinyago vya nguvu za giza vinampa mlango shetani akae kwenye mioyo yetu, aendelee kutunyanyasa, aendelee kututesa mpaka atutupe motoni. Hebu nisome kwa haraka haraka, tuangalie vinyago hivyo katika Mwanzo 35. Tuangalie vinyago ambazo Mungu havipendi. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi. Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka panda endea Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoweni miungu migeni iliyoko kwenu. Hebu naomba tusikilizane. Sema miungu migeni. Sema kwa nguvu, miungu migeni muiondoe. Mjisafishe, mkabadili nguo zenu. Tuondoke tupande kwenda Betheli. Betheli manake Betheli ni nyumba ya Mungu. Beth Eli, Eli ni Mungu, Beth ni nyumba ya Mungu. Nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami kati ya njia yote niliyoendea. Nao wakampa Yakobo, tuseme wote, nao wakampa Yakobo miungu migeni yote. Piga kelele, miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao, na pete zilizokuwa masikioni mwao, na Yakobo akazichukua. Haleluya! Unaona, miungu kumbe ni pete na vitu vingine ambavyo vinavaliwa na mwanadamu bila kufahamu. Pete ni miungu. Wengi tunavaa pete hatujajua maana ya pete ni nini. Hivi pete ina maana gani? Tunavaa pete, tunavaa malingi mikononi, tunavaa vitu vingi, hatujui. Kumbe hivyo ndivyo vimemfanya shetani aingie na kututesa. Mungu wangu. Raheli alibeba miungu kutoka kwa baba yake akaileta ndani mwa Yakobo, na ikaendelea kumsumbua Yakobo. Na ndio hapo sasa Mungu anamwambia Yakobo, ondoa hiyo miungu ndani ya nyumba yako. Tuendelee tusiendelee? Hivi pete ya pua, tuanze na pete ya pua. Pete ya pua ni limungu, sio Mungu herufi kubwa. Pete ya pua ni limungu kwa herufi ndogo. Hivi mtu anapoweka kwenye pua mkono wa kushoto, anapoweka pete, kuna kitu kinang'aa hapa kwenye pete, kwenye pua au kimening'inia. Unafikiri kile kina maana gani? Kile ni ibada ya kishetani, ni ibada ya kishetani, ikimaanisha kwamba mtu anapoweka pete kwenye pua ya kushoto eti ni kuondoa mikosi. Ndio shetani amewadanganya. Unapoweka kile kipete pale kwenye pua eti unaondoa mikosi. Huu ni uongo. Ni desturi toka Mashariki ya Kati kule India, ambayo tangu karne ya 16 walikuwa wanafanya vitu hivi. Ni imani ya dini ya Kiyahudi.
Ukivaa kipete cha pua, maana yake ni kwamba unamlipia heshima, ni kwamba unamlipia heshima Mungu, sio Mungu wa mbinguni, Mungu wa herufi ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Eti kuvaa kipete kile cha pua, kinapokuwa kimekaa kipete cha pua hapa, maana yake unampa heshima malkia wa mbingu, malkia wa anga, shetani. Yani maana yake unapoweka kipete cha pua unasema mimi ninamilikiwa, mimi niko chini ya malkia wa anga, mimi ni mke wa malkia wa anga. Watanzania nataka niwaambie, tusivae vipete vya pua. Ukivaa kipete cha pua ni alama kuonyesha wewe ni mali ya malkia wa anga, ni mali ya ibilisi shetani. Angalia katika Biblia, Mithali mlango wa 11 mstari wa 22. Hivi ndivyo vitu ambavyo vinafanya moyo uwe mgumu, kusikiliza mahubiri inakuwa ni shida, kumwelewa Mungu inakuwa ni shida. Angalia katika Mithali mlango wa 11, Mithali 11 mstari wa 22. Biblia inasema hivi, Mithali 11:22, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe. Hebu sikiliza maneno mazito hayo, narudia tena, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Mwanamke mzuri asiye na akili anapovaa kipete kile anakiweka puani hapa, manake unafananishwa na nguruwe, unafananishwa na mnyama, kwamba huna akili kufanya kitendo kile, unamkufuru Mungu, unamwacha Mungu pembeni, unasema wewe ni mali ya shetani. Tukatae leo sisi kuwa wanawake wasio na akili katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hii ni miungu ya Kihindi, ni tabia za miungu ya Kihindi. Wahindi ndio wanafanya hivi. Sasa wewe Mtanzania mwenzangu, wewe unasikiliza maneno ya Mungu kama haya, wewe sikiliza, unapoweka vitu hivyo, moyo wako unafungwa, moyo wako unakuwa mgumu, roho yako inakuwa chafu. Tuendelee mbele. Pete za masikio, hebu sema pete za masikio. Hivi ni vitu ambavyo vinakwenda kuziba hata masikio yasisikie. Ndugu zangu, nikwambie, pete za masikio ni tabia chafu sana. Siku hizi mnaona vijana wengi wa kiume amevaa pete. Watu hawaelewi kwa nini anavaa pete. Kijana wa kiume au kijana wa kike au mwanamke anapoweka maeleni, anapoweka pete zile, tunaziita pete, tunaziita rings, zote ni rings zote. Unapoweka pete kwa kijana wa kiume, maana yake unapewa na shetani uwezo wa kuvutia wanawake wengi uzini nao. Hebu angalia tabia mbaya hii. Mungu amesema usizini, lakini wewe unavaa kipete, mali ya shetani, mali ya makahaba, unakivaa masikioni ili uvute wanawake wengi ulale nao. Ndio maana wana bongo flava wengi wanavaa. Kwa nini? Anavaa ili azini na wanawake wengi. Je, wewe unataka kwenda mbinguni, unataka uwe mzinzi kama hawa wacheza disco? Jibu ni la. Sisi tunataka twende mbinguni. Kama unataka kwenda mbinguni, acha usivae mapete hayo, yameufunga moyo wako, yameufanya moyo wako uwe mgumu kwa wanawake. Hivyo hivyo unapovaa maringi katika masikio, manake come on, unasema mimi ni mbaya wa uso, kwa hiyo nataka niongezee vitu vingine vizuri, dhahabu niweke masikioni. Kwa hiyo Kiswahili kizuri, unamkosoa Mungu kwamba Mungu alikosea kuishi kukuumba, unaongeza maumbo ya shetani. Maana watengenezaji ni watumishi wa Ibilisi, wanatengeneza vitu hivyo ili kuwahadaa wanadamu. Wana mashetani ndani ya mioyo yao, wanakupa wewe uvae eti ndipo uonekane kwamba ni mzuri. Biblia inasema hivi nilivyo ninapendeza, pamoja na weusi wangu ninapendeza. Watanzania tusidanganywe, hivyo ndio vitu vinatufunga masikio, tusimsikilize Mungu. Maana Ibilisi amekutegea kwenye sikio, kaweka roho ya kuvutia, uwavutie ulale na wanaume, ulale na wanawake, kakiweka sikioni. Hutamsikiliza Mungu, hutamwelewa Mungu. Kama una tabia hizo leo, Mungu anataka toa hiyo roho chafu ndani mwako, aondoe moyo wa jiwe, akupe moyo mpya. Wangapi tuko tayari tupewe moyo mpya leo kwa jina la Bwana? Wangapi tuko tayari tupewe moyo mpya leo kwa jina la Bwana? Kwa taarifa yenu wanawake, nataka niwaambie, sisi wanaume 90% ya wanaume tunampenda mwanamke ambaye ameoga vizuri, ambaye amevaa vizuri, yuko asilia kama Mungu alivyomuumba, ana nywele zake safi zile za asili alizoumbwa nazo, ana masikio yake yale ya asili aliyoumbwa nayo.
Huyo ndio tunampenda. Nyie mnajiongezea ongezea vitu, ni Ibilisi amewadanganya kama alivyomdanganya Adamu na Eva. Ndiyo maana jehanamu wanawake wamejaa ni wengi sana, kwa sababu wanawake mnakubali kudanganywa kirahisi. Usidanganyike leo kwa jina la Yesu. Geuka twende na Yesu, geuka twende na Bwana Yesu. Achana na mapambo hayo katika jina la Bwana. Nywele za bandia, wigi, ndugu zangu, hivyo vyote ndio vinyago anavyovizungumza Mungu. Vinyago, unapokwenda kuchukua wigi, vitu hivi vinaleta moyo mgumu wa kutokumwamini Mungu. Wigi ni kujionyesha kuwa wewe ni mrembo. Sikiliza nikwambie, mwanamke yeyote anayesuka wigi au anavaa lile liwigi, unasuka rasta, zile nywele za rasta au liwigi lile, sikiliza nikwambie, maana yake anatafuta urembo, anataka uwe mrembo, ndio anavaa lile liwigi au anasuka zile rasta. Sasa unatafuta urembo kwa nani? Alivyonifinyanga Mungu inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Alivyotufinyanga Mungu inatosha. Ni Ibilisi anasema wewe, Mungu alikosea kukuumba, sasa ngoja ongezea hizi rasta ili uwe mzuri. Angalia hasara za kusuka rasta. Ukisuka rasta ni kwamba kunakuwa na mzio kwenye kichwa chako, mzio kwenye kichwa chako kutokana na dawa zilizofanyika kutengenezea hilo liwigi, hizo nywele au hilo liwigi. Lakini sio tu, utapata mba. Wigi linaleta mba, marasta yanaleta mba, kwa kuwa kichwa hakipati hewa ya kutosha, oxygen kuingia kufanya kazi, kufanya kazi aliyoifanya Mungu, vinyoreo, nywele zile zipitishe hewa ingie ndani ya kichwa. Sasa wigi linazuia, rasta zinazuia. Sasa utashangaa sasa nywele nazo za kwako zile nzuri za asili alizokupa Mungu na zenyewe zinanyonyoka kwa sababu ya kusuka. Unasuka, unazivuta, zinavutwa kila siku, zinavutwa kila mara. Kwa hiyo hasara unapata kwamba nywele zako zile asilia zinaondoka. Alivyotufinyanga Mungu itoshe wanadamu. Hiyo ni miungu, hizo pete ni miungu, hizo rasta ni miungu, sio vitu alivyotupa Mungu. Ishi ulivyoumbwa na Mungu, kaa ulivyoumbwa na Mungu. Wanawake wengi wanapiga kelele, kichwa kinauma, kichwa kinauma, kichwa kinauma kwa sababu ya nywele zako zinavutwa ili zisuke na rasta. Zinapovutwa hivi, kichwa kinaanza kuuma. Kichwa kinaanza kuumwa. Unaumwa kwa sababu wanavuta sana nywele, zile nywele bandia zinavuta sasa kuzitoa zile za kwako. Kwa hiyo kichwa kinaanza kuumwa kwa sababu umezisuka kwa muda mrefu. Halafu mbaya, ubaya zaidi ni kwamba jasho linapotoka, halafu hivyo vitu vikakutana na jasho na mba, Mungu wangu, huyo mwanamke ananuka, ile watu hawasemi tu, unanuka, harufu inatoka mbaya, kwa sababu oksijeni haingii vizuri. Kwa hiyo kuna fangasi wako huko kichwani, wamesababishwa na marasta hayo, wamesababishwa na hilo wigi, alafu mba wako huko ndani, alafu harufu mbaya inatokea na kichwa kinaanza kuuma. Hizo ndizo hasara. Kichwa kikiwa na bakteria, kikiwa kinawasha, kikiwa kina mba. Sikiliza, Biblia inasema katika Luka 11:24, pepo mchafu, hapo ndipo mapepo yanakaa. Ndio maana wanawake wengi tukitoa mapepo wanaanguka sana, kwa sababu wanawake wengi wanakubali kudanganywa kama Eva alivyodanganywa kula tunda la mti ambalo Mungu alikataza wasile. Sisi tusimwasi Mungu kama Eva, sisi tusimwasi Mungu kama Eva. Tangu leo ndugu zangu, tusifanye hayo ambayo aliyafanya Eva, na sisi tusimuige. Kwa haraka angalia pale, muda unakimbia sana. Kwa haraka angalia pale katika Isaya mlango wa 3, Isaya 3, Isaya 3 mstari wa 16 mpaka 24. Utasoma mwenyewe Isaya 16, Isaya 3:16 mpaka 24. Mungu anasema atawatupilia mbali, atawaumiza wote ambao wanavaa pete, wote hao. Hebu nisome kwa haraka, muda unanikimbia sana, ni dakika chache sana za kumalizia. Bwana akasema tena, kwa sababu, unaona, anasema Bwana akasema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi Kuvaa pete ni kiburi, kuvaa hereni ni kiburi, kusuka marasa ni kiburi, kuvaa mawigi ni kiburi. Bwana asema tena, kwa sababu binti za Sayuni wana kiburi na wanaenenda kwa shingo zilizonyoshwa na macho ya kutamani, wakitenda kwa wakifanya nini? Wakienenda kwa hatua za hadaa na kuliza njuga kwa miguu yao. Kuna vitu vinakuwa kwenye kisigino huku vinalia ka ka, Mungu hapendi. Basi kwa hiyo Bwana atawapiga binti Sayuni kwa pele za utosini, na Bwana ataifunua aibu yao. Siku hiyo Bwana atawaondolea uzuri wa njuga zao na kaya zao na pete za masikioni na vikuku na taji zao. Nasikia Mungu anachokiongea, na dusumali na vifurungu na vitambi. Kitambi ni kipochi fulani kinakaa hapa mbele, limkanda likubwa, unalifunga linakuwa kubwa hapa mbele hapa, linavaliwa hapa mbele, linaitwa kitambi, na vibweta na marashi, mapafyumu ya ajabu ajabu, na matarasimu na pete na azama na mavazi ya sikukuu. Mungu anasema atakuwaondolea mbali wanawake, kwa sababu hayo yanampa nafasi shetani ya kuziba masikio ya watu, ya kuwafanya watu wasimuelewe Mungu, wasimsikie Mungu. Shetani ameweka mioyoni mwetu ugumu sasa, ameweka mawe ndani ya mioyo yetu kwamba sisi tutaishi milele. Ndugu zangu, sisi hatutaishi milele katika dunia hii. Hata ukajipamba kiasi gani, hata ukajiremba kiasi gani, utakufa tu. Utakufa tu, utaondoka. Jambo la kufanya, furahi na hivyo ulivyo. Ndio maana unaona warokole wanawake waliookoka wako hivyo Mungu alivyowaumba. Hawana cha hereni, hawana cha pambo lolote, hawana cha wigi. Ukiona mlokole amevaa wigi, huyo ameokoka nusu, bado hajaokoka, hajakutana na maandiko. Leo kutana na maandiko. Kama umeokoka unavaa wigi, kama unaokoka unasuka rasa, hujakutana na Yesu. Una miungu ndani ya kichwa chako, na ndio maana una magonjwa hayaponi. Ndoa yako mnasuguana na mumeo, hauna amani kwa sababu ya mawigi, kwa sababu ya mawigi hayo unayavaa mawigi na Mungu shetani amefunga masikio yako katika jina la Yesu. Ndugu zangu, nataka niwaambie, Mungu anataka leo aondoe hizo roho mbaya, aondoe hiyo mioyo migumu. Ni yule atakayesikia na kusema leo, mchungaji, naenda kuyachoma hayo mawigi, naenda kuyachoma hayo marasa, nataka niwe hivi hivi nilivyo. Tunaishi siku za mwisho, Yesu Kristo anarudi. Kama unavaa wigi hutanyakuliwa. Kama unasuka rasta hutanyakuliwa. Hii ndiyo kweli, maana hayo yamekuziba masikio yako ya ndani, usisikie, usielewe. Wangapi leo watavua mawigi kwa jina la Yesu? Warokole wangapi ambao hawavai mawigi? Piga kelele mbele za Bwana. Sijasikia kelele. Warokole wangapi ambao hawavai wigi kwa jina la Yesu? Warokole wangapi ambao hawasuki rasta? Sikia kelele hizo. Usilete mchezo kwa Yesu. Nataka nikwambie, kuna warokole wana kiburi. Mimi nimeokoka, naimba kwaya, mimi ni mtumishi wa Mungu, nahubiri, nina watu mamia kanisani kwangu. Mchungaji, sikiza nikwambie mwanamke, kama unasuka rasta, kama unavaa wigi, hakuna mbingu ya wanaomkosoa Mungu. Hakuna mbingu anayomkosoa Mungu. Kwa hiyo Mungu alivyokuumba alikosea. Kwa hiyo wewe unajifanya upya, unachukua mawigi kutoka India, unachukua mawigi kutoka mashariki ya mbali, unayaweka kichwani kwako kwamba nywele zako alizokupa Mungu hazifai. Unahubiri, unatoa mapepo, unahubiri, unaombea watu wanaokoka. Umekuwa kama piga debe, unapiga debe watu waende mbinguni, wewe hutaenda ng'oo, hutaenda katu. Huwezi kuingia mbinguni na wigi, huwezi kuingia mbinguni na rasa. Hizi ndio siku za mwisho. Acha tuambiane ukweli. Kama utakasirika utanipiga, potelea mbali, lakini bora uokoe roho yako. Umekuwa na moyo mgumu, mchungaji mwanamke, umekuwa na moyo mzito, moyo wa jiwe. Kwa nini? Kwa sababu wewe umeweka maeleni mwenyewe masikioni, puani na kwenyewe umeweka vikuku, kichwani umeweka marasa. Una kichwa ngumu, unapingana na ubatizo. Una kichwa kigumu, unapingana na mavazi ya mwanamke. Mwanamke lazima avae mavazi ya heshima, lakini wewe unapiga kelele, unasema hakuna shida, hakuna tatizo. Mbingu sio ya askofu wako.
Nataka nikwambie wewe mchungaji, mbingu sio ya askofu wako, wala mbingu sio ya mume wako. Mbingu ni ya Yesu aliyesulubiwa msalabani, alivuliwa nguo zote, akaichukua aibu ya watu ya ulimwengu, akateseka, akaumizwa. Leo namchezea Yesu. Unavaa mawigi, unavaa masuruali kanisani. Mwanamke asivae suruali. Biblia inasema katika Kutoka 22 mstari wa 5, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume. Vua suruali mchungaji, kama unavaa suruali kanisani, hata kama unashirika 800 wataenda mbinguni wao, wewe huendi. Hivyo ndio vinyago, hizo ndio pete, hayo ndio mafurungu Mungu hayataki. Tuko tayari leo tuyaondoe kwa jina la Yesu. Tuko tayari tuyaondoe leo kwa jina la Yesu. Wangapi wanawake wanasema tutayaondoa leo? Usimpe jirani yako, usimpe mtoto wako, yachome moto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu anataka siku ya leo kuondoa moyo wa jiwe, moyo mgumu. Anataka akupe roho mpya, roho ya upole, roho safi, roho ya unyenyekevu, roho ya huruma, roho ya amani, roho ya hekima. Wengi hawana hekima, wengi hekima haipo kwa sababu ndani ya mioyo yao kumejaa, ndani ya miili yao kumejaa moyo mgumu, wana matakataka katika mwili, mapamba katika mwili. Sio rahisi kumsikiliza Mungu. Huna moyo safi, ndio maana unachafua moyo wa Mungu. Huna moyo safi, ndio maana unauchafua moyo wa Mungu kwa kuvuta sigara. Sikiliza, ile tumbako ambayo inatengeneza sigara, tumbako ukimpa mbuzi hawezi kuila ile tumbako. Ni majani mabaya machungu mno, mbuzi hali. Sasa wewe eti unajiita Mkristo, eti unavuta gosho, unavuta sigara na unajigamba, unasema nina hela ndio maana navuta sigara. Hela yako haina faida, hela yako haina maana. Sigara ina magonjwa 45 katika mwili. Watu wamekatwa miguu yao, watu wamekatwa mikono, watu wana makansa ya koo, wana makansa matumboni kwa sababu ya sigara. Una moyo mgumu, umeuchafua moyo wako. Leo ni nafasi yako Yesu kukupa moyo mpya katika jina la Yesu. Nampenda Yesu ambaye amenipa neema, ni neema tu amenipa neema. Sijawahi kuvuta sigara, namshukuru Bwana, ni neema. Kama Mungu amenipa neema mimi ya kuto kuvuta sigara, hiyo neema inawezekana kuja kwako leo. Hiyo neema inawezekana kuja kwako leo. Wangapi wanaitaka neema pale ulipo? Wangapi wanaipenda hiyo neema ili usivute sigara tena? Yeye mruhusu Yesu aingie ndani ya moyo wako. Oh, aondoe hiyo nguvu ya jiwe, nguvu ya moyo mchafu, akupe moyo wake. Tuko tayari kupewa moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Unapenda kugombana gombana tu. Kuna watu wanapenda kugombana gombana tu. Kugombana gombana tu na majirani zake, na mdogo wake, na kaka yake, na dada yake. Ni kugombana gombana. Una moyo mchafu, una roho chafu. Kuna watu wanapenda kesi mahakamani. Nitamshitaki tu, nitamshinda tu mahakamani. Kujua jua sheria kidogo tu imekuwa nongwa. Ni kupenda kushitaki wenzako mahakamani, afungwe. Kwani usifungwe wewe? Unapenda kushitaki kesi mahakamani. Una roho chafu, una roho ya shetani. Shetani ndiye mshitaki, anatushitaki sisi mbele za Mungu. Ndio maana wewe una roho ya shetani, unapenda kushitaki watu. Leo Yesu anataka kupe roho ya kwake, roho ya huruma, roho ya kusamehe, roho ya kuishi na watu vizuri. Wangapi anataka roho leo mpya? Bwana Yesu asifiwe. Una roho chafu, ndio maana upendi wokovu. Una roho chafu. Yeah. Upendi wokovu kwa sababu una roho chafu. Wewe, wokovu mtamu Bwana. Wokovu ni amani. Nalindwa na malaika ndani ya Yesu. Sinywi pombe, sivuti sigara, sichukui mke wa mtu. Roho popo ndani ya Yesu wewe kuna raha. Ukiwa ndani ya Yesu hakuna mchawi wa kukuroga, hakuna pepo la kukuingia, hakuna nguvu za giza za kukusumbua. Wataroga, watajiroga wenyewe, watatafuta, watapasua ngazi, watagonga mwamba, watatuma nyoka, watakufa nyoka wao. Oh, kuokoka ni raha. Kuokoka ukiwa ndani ya Yesu, hutategemea mganga kienyeji, hutategemea hirizi, hutategemea mchawi. Hapana.
Wangapi anakuja kwa Yesu leo? Mnaongea mbona mfurahi? Nasema pale nyumbani. Wangapi wanamtaka huyo Yesu aingie ndani ya mioyo yao? Tuko tayari kuondoa mioyo ya shetani. Tuko tayari kuondoa vinyago. Tuko tayari kuondoa mapete na maeleni. Tuko tayari kuondoa mawigi. Tuko tayari kuondoa marasa na kuyachoma moto.
Tuko tayari kuyatupia mbali masuruale wanawake, tuko tayari. Naongea naye mwanaume, una moyo mgumu kama shetani, eti unakali nywele mwanaume huna akili, eti unavaa hereni mwanaume huna akili. Wewe una moyo mgumu wa kishetani, Yesu atakuchoma moto, utaenda motoni. Leo iko nafasi, Mungu amenituma nikwambie leo anataka akupe moyo safi hapa kanisani. Kama nataka moyo safi, simama juu mbele za Bwana. Kama nataka roho mpya, simama juu mbele za Bwana. Naongea na wewe nisikiza pale nyumbani, kama nataka moyo mpya, oyoyoyoyoyo, twende mbele za Bwana. Nataka nikuombee, weka mikono miwili mbinguni, nataka niombe na wewe, nataka nikuombee. Yesu akupe roho mpya, Yesu akupe moyo mpya. Kama uko tayari, nimesema simama juu. Acha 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 uzembe, acha uzembe. Unataka roho mpya, simama juu. Unataka moyo mpya, simama juu. Ndiyo Bwana, hebu sema ndiyo Bwana. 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 Niko tayari kubadilika leo. Nataka unipe moyo wa nyama, nataka unipe moyo safi, uweke roho yako mpya ndani mwangu. Ee Yesu, nisaidie. Siwezi mwenyewe, siwezi mwenyewe kuondoa moyo mbaya, kuondoa roho mbaya. Uniondolee mwenyewe, e Bwana. Naweka mikono yangu mbinguni, naomba msaada wako, naomba neema yako. Njoo ndani ya moyo wangu, ingia leo, ninakukaribisha. Shuka sasa ndani mwangu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Bwana Yesu, karibu Mungu muumbaji wangu, ingia moyoni, nisafishe sasa, nipe moyo mpya. Piga kelele, nipe moyo mpya. Piga kelele, nipe moyo mpya. Piga kelele, nipe moyo mpya. Ongeza maombi, nipe moyo mpya, nipe moyo mpya, nipe moyo mpya. Nataka moyo mpya, nataka moyo mpya. Omba kwa sauti, mwambie Mungu, nataka moyo, nataka moyo mpya, nataka moyo mpya, nipe moyo mpya. Pale nyumbani mwambie Bwana, nipe moyo mpya. Pale nyumbani mwambie Bwana, nataka moyo, nataka moyo, nataka moyo wako, moyo wa nyama, nataka moyo wako, moyo wa nyama, nipe moyo mpya, nipe moyo mpya, nipe moyo mpya, nataka moyo mpya, nataka moyo mpya, nipe moyo mpya. Mwambie Bwana akupe moyo mpya, akupe moyo mpya, akupe moyo mpya, akupe moyo mpya. Mweleze Bwana akupe moyo mpya. Mwambie Bwana, nataka moyo, nataka moyo mpya. Tena mwambie Bwana, nipe roho, nipe roho yako, nipe roho yako mpya, nipe roho yako mpya, nipe roho yako mpya. Leo hii, leo hii Yesu anaingia, Yesu anaingia. Mungu anakupa roho mpya, anakupa moyo mpya, anakupa. Piga kelele, mwambie Bwana, nipe roho mpya, nipe moyo mpya, nipe roho mpya. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Yesu, nataka moyo mpya, nataka roho mpya, nataka moyo mpya, nataka roho mpya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Yesu, nibadilishe, nina moyo mbaya, nina moyo wa chuki, nina moyo wa chuki, nina moyo wa uvutaji sigara, nina moyo wa kuvuta bangi, nina moyo mchafu, siamini wokovu, simwamini Mungu. Baba, nipe moyo mpya, nipe roho mpya, nipe moyo mpya, nipe roho mpya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea roho mpya, pokea moyo mpya, pokea roho mpya, pokea moyo mpya pale ulipo, pokea moyo mpya, pokea roho mpya. Shika mkono wako wa kulia, weka kwenye moyo, weka kwenye moyo, mkono wa kulia weka kwenye moyo, kwa jina la Yesu Kristo. Pokea moyo mpya, pokea roho mpya, pokea moyo mpya, pokea roho mpya kwa jina la Yesu. Pale ulipo, roho chafu zitoke ndani mwako, roho chafu zitoke ndani mwako, zitoke ndani mwako, moyo mchafu utoke ndani mwako. Pokea roho mpya, pokea roho mpya, pokea roho mpya kutoka kwa Mungu, kutoka mbinguni. Acha dhambi, acha uchafu, acha vinyago, acha vinyago, acha vinyago, acha vinyago. Pokea leo, pokea leo, pokea leo roho mpya, roho mpya, moyo mpya, moyo mpya. Piga kelele, mwambie Bwana, mwambie Bwana, napokea, napokea leo, napokea leo, napokea roho mpya, napokea moyo mpya, napokea Bwana, napokea Bwana, napokea Bwana. Sitaki dhambi tena, sitaki dhambi tena, sitaki dhambi tena. Napokea Bwana, napokea Bwana, napokea, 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 napokea Bwana, moyo mpya, niongoze katika njia zako. Utukufu na heshima nakupa wewe, maana unastahili sasa na hata milele. Mungu akubariki sana. Tuonane tena wiki lijalo wakati kama huu, mahali hapa hapa. Ukitaka kutuma sadaka yako, tuma kwenye namba hizi. Namba ya Voda 0754, namba ya Voda 0754 89 84 96. Narudia namba ya Voda 0754 89 84 96. Namba ya Tigo ni 06 0652 56 43 27. Jina langu Isaya Kapagi, utaliona mahali hapo. Mungu akubariki sana kama utafanya hivyo katika jina la Yesu. Tuonane tena. Bye bye.